Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.
Naamini utakuwa fresh kabisa, na kama hauko poa bana, basi mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu ili uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida na kuendelea na majukumu ya kujenga taifa. Ikiwa upo Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, ukiwa zako Afrika Kusini, ukiwa zako Marekani, Canada, Oman, India na popote pale duniani, sauti hii hapa ambayo unakuwa unaisikia bana ni rasmi kupitia Umela Media. Na leo kwenye Celebrity Angle bwana, nina story kutoka kwa msanii ambaye anafanya poa sana kwenye music industry. Hivi karibuni tu ametoka kusaini mkataba na moja kati ya record label ambazo zinafanya poa sana barani Afrika, inaitwa Sony Music. Lakini pia ametoka kufanya performance kwenye jukwaa la Dubai Expo akiwakilisha Tanzania fresh kabisa, akipeperusha bendera. Je, huyo ni nani? Si mwingine bana, anaitwa Abigail. Wengine wanapenda kumuita Abigail Chams. Yeye binafsi bana, kuna story ambayo imetrendi sana. Sasa kabla sijakujuza ni story gani kutoka kwa Abigail Chams, nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe hapo chini na kwako litasomeka subscribed, halafu mambo yatakuwa fresh. Hii itakuwezesha kuwa wa kwanza kupata notification zote pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Sasa Abigail Chams bana, au Abby Chams, yeye binafsi amefunguka ni kitu gani ambacho kabla ya kufanya performance bwana anapenda kukifanya zaidi. Inawezekana sasa hapa na mimi nikatumia muda huo kukuuliza kwamba ni kitu gani ambacho kabla ya kufanya issue zako binafsi, kama ni kazi au kama ni mambo ya kisanaa, huwa unapenda kufanya ni kabla hujaanza hiyo shughuli yako na vitu kama hivyo hapo kwenye comment hapo, basi jibu lako lihusike. Abby Chams binafsi kitu ambacho anakipenda sana ni kuomba kabla ya kufanya performance, kwa maana kwamba anakuwa anahakikisha anamuomba Mwenyezi Mungu ili ulinzi uwe wa kutosha sana pindi anapokuwa anaingia kwenye mambo ya kufanya performance za kisanaa na vitu kama hivyo hapo. Na anakwambia kwamba binafsi anapenda sana kuwakusanya wazazi, kwa maana babake na mamake, anahakikisha amemwombea na kumpa baraka zote ili akienda kufanya kazi aifanye kwa ubora. Sasa hayo yote amefunguka wakati akifanya mahojiano na mtangazaji kutoka Clouds FM kupitia kipindi cha Amplifier, anafahamika kwa jina la Frida Amani, ambaye ametaka kufahamu mambo kadha kadha kutoka kwa Abby Chams, na mimi nikaona hiyo hapo bana, kwa kuwa imetrend sana, acha nikusogezee kupitia hapa Umela Media ili uweze kufahamu baadhi ya mambo kutoka kwa Abigail Chams. Lakini pia Abby Chams bwana amefunguka wazi kabisa kwamba anapenda sana kuomba, lakini bado issue ya kushinda hofu kabla ya performance ndio huwa kitu ambacho bado kinamsumbua sana, lakini akishapanda jukwani kila kitu kinakuwa fresh. Hebu kwanza tusikilize na kutizama kitu gani ambacho Abigail Chams amefunguka, halafu mambo yatakuwa sawa.
Lakini pia ni shabiki yako kwenye kwamba ni mmoja ya performers wazuri sana ambao tuliokuwa nao Tanzania. Yani even the video, the way I was watching it, it shows kwamba dedication yako kwenye what you're doing is very nice. So congratulations to that.
Asante. Thank you so much.
Unyama sana.
Asante.
Yes, kuna Fiesta inakuja. Mimi mwenyewe nakutamani sana kama ningekuona kwenye stage ya Fiesta. Ni kitu gani ambacho kabla ya kwenye kupanda kwenye stage waga una make sure umekifanya?
Oh, definitely kuomba.
Nice.
Like siwezi kupanda stejini kabla yani sijaomba, yani kwanza na familia yangu nzima, yani tushikane mikono. Baba yangu ani bless, aniombee, mama yangu aniombee, pray together for the event, yani tukabidhi into God's hands.
Hatari. Yeah.
Yeah.
Ila bado event zinakutisha ukiwa unataka kupanda stage.
Yeah, like it's funny, yani mpaka leo nimeanza kuperform nikiwa mdogo sana, yani tangu nilikuwa kama miaka 10 nilikuwa na perform shuleni in the musical like shows and stuff. Lakini mpaka leo kabla sijapanda I always get a little nervous. Lakini nikishaanza kuimba tu, all the nervousness leaves. Ile kuwa like na hofu waga inakuwa just right before.
Nice.
Yeah.
Good stuff, good stuff.
Moja kati ya watu ambao Wamekuwa wakihakikisha Abigail Chams anafikia ndoto zake ni pamoja na wazazi wake ambao wamekuwa wakimsupport sana, na mara kadha wa kadha ukifuatilia sana interview za kwake kwa anaenda kwenye radio, runinga na online media, utamwona yuko na mama yake. Baba yake ni mara chache chache sana huwezi kumuona, lakini mama yake huwa yupo naye karibu, lakini haimaanishi kwamba mshua na yeye labda hamsapoti, hapana. Kwa hiyo hiyo issue inakuwa inampa nguvu zaidi ya kuzidi kufanya muziki, na kama mnavyojua kwamba au kama ulikuwa hufahamu ni kwamba Abby Chams ameanza kuimba akiwa mdogo sana, na nyimbo ambazo alikuwa alianza nazo bana ni nyimbo za gospel, kuimba kanisani sana na vitu kama hivyo hapo. Lakini hata kabla ya miaka 18 kufika bwana, akawa amedumbukia kwenye muziki wa Bongo Flava, na kama kawaida huwa anasema kwamba kitu ambacho passion most of time tapenda sana kukifanya, alafu mambo yatakuwa fresh kabisa. Lakini yote kwa yote amewataka shabiki waendelee kuwa karibu yake kwa sababu mambo mazuri yanakuja, ukizingatia kwamba hivi sasa Sony Music kama lebo kubwa barani Afrika na duniani kwa ujumla, lengo lao ni kuona muziki wake unaenda mbali zaidi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, hata Bongo Tanzania na yenyewe inakwenda kupaa. Kwa hiyo Bongo Flava to the top, Abby Chams to the top, na mambo fresh. So kwa lolote ambalo litakuwa linaendelea kwa Abby Chams, hapa hapa nitakujuza na mambo yatakuwa fresh. Sasa ili uzipate hizo story zote, bonyeza neno subscribe hapo chini na kwako litasomeka subscribed, alafu mambo yatakuwa fresh. Let's meet next time, alafu tuende sawa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.